Senda bwenino. Haya, ndio huyo. Hiyo ndio bibi yangu, nimetembea na yeye. Mimi niko na moja, sijaongeza ingine. So Mheshimiwa Barasa Mukhongo alikuwa mtu ambaye alikuwa na msimamo. Kabo mundu bele nicho kepimile afwira busabwe nao. Babola mulusungu bali kabo mundu wa msimamo, whether he was right or wrong, ema busabwe na ari ario. Na ndio maana nimefika hapa na familia yangu kusema pole, kwa sababu Mheshimiwa Barasa Mukhongo amewatumikia nyinyi watu ya Chwele Kabuchai kwa zaidi ya miaka 30. Alikuwa mtu ambaye anakula na watu, mtu ambaye ni mcheshi. Safari yangu ya kuwa gavana ya Bungoma vile nilianza, huyo Mheshimiwa Barasa Mukhongo tulianza na yeye. Tumefanya mpaka harambee nyingi hapa ya watu ya Sulwe, CBO tofauti tofauti, tukiwa na yeye. Mara yangu ya mwisho ina public function na Mheshimiwa Barasa Mukhongo, tulikuwa tunakula chakula kwa kanisa ya Meja ya Salvation Army baada ya kufanya harambee ya kuchangia kanisa hiyo. So mimi nimefika hapa nimesikitika sana. Na niwaambie watu ya Bungoma, siasa sio siasa ya kuonesha nani mwenye pesa nyingi, nani mwenye pesa kidogo. Na niwaambie hii, hata wale watu ambao wako hapa, hakuna mtu maskini hapa. Kila mtu ambaye ako hapa, hata kama ako na shilingi 500 kwa mfuko, anajua watoto nyumbani watakula, watashiba, watakwenda shuleni. Hata kama wewe uko na bilioni nyingi kwa that is your money, hiyo ni pesa yako, haukuli na wananchi. So lazima tubadilishe siasa ya Bungoma hii, that our politics must be a contest of ideas, not a contest of who has more money than the other. Hiyo ndio tunataka tusukume kusonga mbele. Mimi nataka nilie tofauti. Mimi wamama hawa wote wanne, wote watano, mzee yao amekufa. Wakati mzee yao huyu atazikwa, because I've been a son of a widow, I know what widows go through. Wakati huyu mheshimiwa atazikwa, wamama hawa watashindwa kufanya majukumu ambayo bwana yao alikuwa anafanya, majukumu ya kulipia watoto shule, na watoto wakifukuzwa shule, mama anaenda kulilia kwa kaburi ya mzee wake because amekosa pahala pa kupeleka watoto. Mimi nimefikiria kwa roho yangu, kwa sababu huyu alikuwa rafiki yangu. Chenye ilifanya yeye anatoka kwake kila siku asubuhi ni kutafuta unga ya watoto yake, ni kutafuta mavazi ya bibi yake. Kwa hivyo mimi nimetuma mtu yangu hapa siku mbili tatu ambaye imeisha, akakaa na familia, na familia ikaniambia wako na kijana ambaye ako Kibabii University. Mimi nimeenda huko Kibabii University, nimeangalia, nikaona anasoma huko, anafanya Bachelor of Education Arts, na mimi nikaona ndiye amalize masomo yake hiyo, amalize, nimemlipia shilingi 150,000. Ndio huyu, hii ni shilingi 150,000. Tukizika baba yako, I am 100% sure you will finish university. Karapisa nimekulipia, usaidie mama hao wote watano, usibague. Pia tuko na mtoto yake mwingine ambaye ako anza Ruben Simiyu Barasa, ako St. Joseph's Nalondo. Huyu pia nimeangalia kwa shule, ndio amalize shule complete mpaka form 4, nimelipia yeye shilingi 100,000.
Ako na mwingine ako third year, anamalizia Kitale National Polytechnic. Pia nimeangalia kwa shule, ndio masomo yake amalize, inahitajika shilingi 50,000, ndio huyu nimelipia yeye shilingi 50,000. Kwa hivyo tukizika huyu Mheshimiwa Barasa Mukhongo, wale watoto yake, yule ako Kibabii, yule ako St. Joseph's Nalondo, na yule ako Kitale National Polytechnic, we are sure that they will finish their school. Mimi nilifikiria kwa roho yangu, that is the contribution that I can give to the children of my friend. Kwa sababu wakati mwingine tunaleta mahanjam kwa mazishi ya mtu kama amekufa. Baada ya kuzika yule mtu na kuondoka, when the grave begins to grow grass, familia inalia, wanalilia pale kwa kaburi. So hata tukipanga mazishi hii, tupange pia maisha ya watoto hawa vile ambao watakaa, vile ambavyo watakuwa. Huyu Mheshimiwa Barasa Mukhongo, ese nga nemumanyile okhwama khale, bele nengendania naye, babandu bano bosi.